Mangapi Mwenyezi Mungu amekufanyia ambayo yamekuzunguka wala hayahitaji ufafanuzi. Yatosha macho yako kuyatazama hayo, na hayo yakakuonesha uwepo na ufalme wa Mola wako. Unavyoyatazama kadri yalivyokuzunguka, basi hayo yote yanatakiwa yakupeleke wewe kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wake utoshe kukuhimiza kuelekea katika ibada. Unayoyaona ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba yamekuzunguka, hakuna anayeweza kuyafanya yoyote. Sasa huyo aliyeweza kuyafanya, mwenye utukufu na ufalme wa kusifika na ufalme wa kutajika, ufalme ambao hakuna yoyote aliyeweza kuumiliki wala atayeweza kuumiliki, huyo pekee. Kumbuka kumwabudu, kumbuka kumdhukuru sana na kumwabudu namna anavyotaka kuabudiwa. Ewe ambaye umezungukwa na nyingi katika neema za Mwenyezi Mungu, yapaswa uzishukuru neema zake kwa kumkumbuka kwa kusema alhamdulillah. Lakini isitoshe, fanya himma katika kuzielekea ibada. Fanya himma ili uepuke kumwasi Mwenyezi Mungu. Fanya himma ili uepuke kumwasi Mwenyezi Mungu. Itakujengea njia nzuri ya kuweza kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogopa sana yule anayekupa pumzi zake, akakupa chakula, riziki zake, na wewe ukaweza kuyafanya yale ambayo unayafanya. Ogopa kumwasi, ogopa kutumia neema zake katika kumwasi yeye. Jisogeze kwa Mwenyezi Mungu taratibu, jipendekeze kwake Mwenyezi Mungu, naye atakupenda. Ewe mja, tafakari sana yaliyokuzunguka ya kufikirishe kumfikiria Mola wako. Ewe mja, tahadhari sana yaliyokuzunguka yasikupeleke kumwasi Mwenyezi Mungu, bali yakupeleke kumkumbuka na kumtaja sana. Wallahu yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda wale waja wake wenye kupenda kurudi kwake kwa toba na wale ambao ni wenye kujitakasa na kukaa mbali na madhambi.